Juhudi za serikali ya kitaifa kuboresha na kukuza huduma za teknolojia nchini zinaendelea kuonekana kwa kiasi kikubwa. Leo hii naibu wa rais Rigathi Gachagua akifungua mkutano wa 41 wa kimataifa wa hifadhi ya sayansi na uvumbuzi jijini Nairobi. Kupitia kwa video, Rais Ruto akisema kuwa taifa la Kenya liko kipaumbele kwenye azma ya kukuza mifumo ya kiteknolojia nchini.
Kenya is at the forefront of initiatives driving technological advancement and fostering a dynamic ecosystem for both startups and established enterprises.
Demographics, entrepreneurship and technology, defining the frontiers of future economies, underscore the government of Kenya's strategic focus of adopting and integrating ICT to power and drive sustainable socio-economic transformation. This is as envisioned under our development blueprint of Vision 2030, which also aligns with Agenda 2030 of the United Nations.
Naibu wa rais akisema kuwa utumiaji wa akili unde kukuza kilimo, kuboresha afya, kufanyia biashara na pia kuvutia watalii, taifa la Kenya lina uwezo mwafaka wa kufaidika kutoka kwa dola trilioni 15.7 ambazo zinatarajiwa kuchangia uchumi wa mataifa yote ifikiapo mwaka 2030.
Infusing artificial intelligence into agriculture, health, trade, manufacturing, tourism, education, among other critical sectors of the economy. With artificial intelligence estimated to contributing 15.7 trillion US dollars to the global economy by the year 2030, Kenya and Africa must have a bite of the benefit of this technology.
Imebainika kuwa zaidi ya vijana 20,000 kutoka nchini wamefaidika na utumizi wa teknolojia kujipatia kipato hata kutoka kwa mataifa ya ughaibuni.
Nearly 20,000 Kenyan youths have engaged as digital workers, contributing to enterprises across Asia, America, and Europe. The digital hubs are not only fertile innovation incubation centers, but also springboards to a knowledge-based and tech-driven, sustainable economy founded on efficiency service delivery. Indeed, Kenya has identified and embraced technology. Our e-citizen platform now offers a wide range of citizen services.
Aidha, Rais Ruto amebaini kuwa kuna haja ya kudhibiti taka ya kielektroniki hasa wakati huu matumizi ya vifaa vya teknolojia yamezidi katika karne hii, huku pia sheria mwafaka za kudhibiti uhalifu mitandaoni zikipewa kipaumbele.
In an era where billions of people rely on electronic devices, most of which have a lifespan of less than 5 years, there is an urgent need for responsible production and disposal practices.
We must invest more in securing the digital ecosystem. This calls for harmonization of laws, policies and regulations to ensure stricter and prohibitive penalties against national, international and transnational cybercrimes.
Fredrick Wambua, Undugu TV.